Raila Odinga ambaye mimi mwenyewe niliona akifanya a wonderful televised it's not an interview, debate na wenzake ambao wanang'ang'ania kiti cha kuwa nani atakuwa mwenyekiti wa bara letu la Afrika. Kwa hivyo sisi tunajivunia vile Mungu ametuweka pamoja. Wakati mazungumzo yalifanyika hapa juzi, naona watu wengi walipiga duru. Mimi namuelewa sana ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alitoa taarifa na Ruto akatoa taarifa yake. Wote wawili walipokutana hapa Ichaweri, because as the fourth president ni lazima akae juu ya hawa wengine. Na sio kwamba namtetea, lakini namuelewa. Kwa mfano, taarifa aliyotoa Uhuru Kenyatta alisema yale waligusia mengine ni juu ya umuhimu wa kuwa na in a democratic state kuwa na upinzani marudufu, upinzani wenye nguvu. Hiyo walizungumza. Hiyo sikuona taarifa ya Ruto hakuwekelea hiyo. Pengine ndugu Ruto anataka sisi tuwe hivi hivi, lakini Uhuru alitoa taarifa, na hiyo taarifa basi ina umuhimu mkubwa sana. Najua watu wengi wamepatwa na hali ya kutoamini ni kitu gani kinaendelea, na twashangilia msimamo wa makanisa. Mimi Archbishop ningefurahi zaidi kama ungesema nyinyi kina Kalonzo hamtaongea hapa, kwa sababu watu wamechoka kutumia jukwaa la kanisa kueneza mambo ya kibinafsi ya kisiasa. Naelewa sana, naelewa hiyo hasira. The Roman Catholic Church walikuwa kwanza kutoa msimamo, Anglican Church wakatoa msimamo, na masuala ambayo yalisema yajibiwe bado hayajajibiwa, na kabla kuwa na hali ya nchi ambayo zote tunaweza kusema yes, kuna usawa, basi kila mtu ako na uhuru wa kusema siwaamini hawa, hawa ni wale wale hawa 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 kina Njiru hawa, Black Bull hawa ndio hawa, kina baba yao ndio hawa. Kanisa mna haki ya kuwa na hali ya taharuki juu ya vile uongozi, na yet uongozi ni sehemu moja kabisa ya binadamu wetu ambayo kuna umuhimu mkubwa. Mimi sifurahi kabisa nikiambia wanasiasa, Archbishop tukikutana na yeye and Bishop Njomo hapa ni kama majomo wako wengi hapa, Jomo Kenyatta, Jomo Bishop Jomo and your wonderful wife. Don't look at us as politicians. Look at us as your other face, leaders. And leaders are born. They are born. And I also want to say, Archbishop, they are also anointed. Kama vile Jeremiah, Mheshimiwa Kungu Smart. I don't worry even if you stand on top of a desk to catch the speaker's eye. I want to disabuse us of this concept kwamba they are lesser human beings, au watu wanasiasa ni wale ambao wameharibu sifa ya political leadership ni wale ambao wanatumia jukwaa la kanisa kujipendekeza, kumbe sio wao vile ambavyo wanataja. Na kwa hivyo basi kanisa ilipogundua kukawa na hali ambayo zote twaelewa. Let us pray that wakati huu wa Krismasi tufikirie sana, tuyatafakari haya mioyoni mwetu kama wacha Mungu. In real terms, we mwenyewe unajuana roho yako, we Mungu unayemwamini, unayemwabudu, unajuana. Wakati huu fikiria sana juu ya nchi yako. Machungu, watoto wameshikwa, kiongozi wa kina mama alizungumza, na wewe mwenyewe askofu mkuu ukazungumza juu ya swala hili kwamba kina mama wanashikwa.
Na wanauawa kinyume na msimamo wa kisheria alivyonena wakili Njiru. Tujiulize ni kwa nini, na hali sisi tuko na katiba 2010 inayozungumzia juu ya umuhimu wa kuwa na nchi ambayo inatawaliwa kisheria, sio kimabavu, sio kiwizi, sio kikateli. Mambo haya ni magumu sana. Mungu atuvukishe twende mwaka ujao. Na vijana wakauawa. Wakili Njiru, nimekuambia hiyo wimbo uliimba kwa Kikuyu. Nataka uniandikie vizuri. I'll be singing it next time.